Habari gani mwanafamilia wa 2GETHER Online, wakati tumekutana kwa sababu kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole pamoja na ujumbe wa Zuchu ambao aliweza kuandika kwenye page yake ya Instagram kwenye story akilaumu wasanii ambao wanakuwa na tabia ya kununua viewers, wananunua views kwenye YouTube ili waweze tu kuonekana nao pia video yao imetembea. Watu wakasema kwamba oh, mara Zuchu amemwona Alikiba akija kwa kasi kweli kweli wimbo wake wa Simba, kwa hiyo anakuwa anahisi labda Alikiba kanunua views. Lakini pia wengine wanasema kwamba labda Zuchu amemlenga Harmonize ambaye huwa ana tabia au ana skendo za kununua views. Lakini pia wengine wakasema kwamba Zuchu itakuwa anamtaja bosi wake ambaye ni Diamond Platnumz, kwa sababu Diamond aliweza kuchanwa na Alikiba kwamba Alikiba alisema kwamba trending au kukaa namba moja pale YouTube na kupata views wengi, sometimes unaweza ukalipia ukanunua ukapata hiyo nafasi. Kwa hiyo labda Zuchu ameamua pia kumchana bosi wake. Juma Lokole amekuja kuchukua ujumbe wa kwake Zuchu ambao aliweza kuandika kwenye page yake ya Instagram story, ambao alikuwa anasema kwamba nawaza kama msanii unajisikiaje kununua viewers? Ni kama unakuwa unaijua nafasi yako, ila ndio hivyo tena unaificha ficha tu. Kimoyomoyo unajisikiaje? Yaani hii kitu ipo Tanzania tu jamani. Mtu ananunua viewers ili tu kujifurahisha mwenyewe, lakini anajua kabisa kwamba hii mimi nimelipia pesa, lakini nafasi yangu sio kukaa pale na wala siwezi kukaa pale, ila nimeamua tu kununua viewers ili na mimi nionekane ni msanii mkubwa kama walivyo wasanii wengine wakubwa. Juma Lokole akaja kumwambia kwamba mdogo wangu Zuchu anauliza kwa nini wasanii wananunua viewers. Mdogo wangu Zuchu anauliza kwa nini wasanii wananunua viewers. Kwa sababu ukiona mtu anamtukana mganga wake ujue kuna sehemu kaona mwenzake kapata mganga mzuri. Kwa kwamba kanawaza sio mhusu, ndo maana kanazeeka sura bado kadogo, lakini kanaonekana kameshazeeka tayari. Wasa kwamba he nyie si mlisema viewers hawanunuliki, mkapingana Kiba. Leo imekuwaje tena mnasupport kwamba viewers wananunuliwa? Tatizo lenu mnakuwa mnajisahau, mnaongeaga afu tena mnajisahau, kesho yake mnakuja tena kupianga mambo. Wasa kwamba Kiba amesema trending sio views, kueni mnakumbuka jamani, mpoje nyie binadamu. Wasema huyu naye hata tupumzisha kila saa ni views, viewers, subscribers. Dada Zulae, please focus kwenye mahusiano yako kwanza, utuache na mambo yako ya viewers mara nini nini, pambana na muziki wako na penzi lako, hayo mengine sisi hatutaki kusikia. Wasema yani siku hizi kimekuwa na mdomo hii kitoto, sijui kimekuwaje maskini. Wasema kwamba mlisema views haiwezekani kununua, imekuwaje tena sasa hivi? Hemu acheni basi. Wasema kwamba wananunua sana, so alipinga tu sababu aliongea Alikiba. Wasema kwamba mapimbi hao leo wanajifanya wanauliza, wakati wao ndio vilanja wa hizo kazi. Bosi wao aliwapita viewers wasanii wa Nigeria wanaujaza uwanja kule, uwanja wa mpira kwa wazungu, wakati yeye hata kupiga show kule hawezi. Alafu mwisho wa siku akamwambia ananunua viewers, akaja kupinga. Wasi kwamba yani kunyanye kuku akinya bata amehara. Wasi kwamba bingwa wa kununua views huwa ni bosi wako Diamond Platnumz. Kwa hiyo lazima mseme ukweli, mtakubali mwaka huu na bado hamjasema. Wasema tatizo Konde kaingilia upepo wao na katusua katikati yao, ndio maana wanatafuta pa kujificha. Konde Boy anataka namba moja, anataka na kuingia namba moja on trending. Kwa hiyo lazima wahahe wapate cha ku wasema na Yesi anunue ngoma iwe draw, na yeye kama vipi anunue ngoma iwe draw, aache kujilizaliza hapa. Kuna jamaa kasema anajitekenya then anacheka mwenyewe, sio mimi mmesema. Kuna jamaa kasema hapa, si mlisema viewers hawawezi kununuliwa, mbona unajampa mwenyewe alafu unajifunika shuka gubigubi. Wasema kwamba angemuuliza Diamond ndio mwanzilishi wa haya mambo ya kununua viewers, halafu ndo aje tuambie sisi huku hatujui mambo ya viewers au mambo mani gani gani. Wasema kwani Quavo kasafiri au? Si angemuuliza tu chumbani kabla atoke kwenda kuandika kwenye mitandao ya kijamii. Amuulize bosi wake kwamba ni kwa nini unanunuaga viewers, maana sisi wasanii wetu hawanunuagi.
Basi kwamba nyie viewers ndo nini jamani, we imba wimbo mzuri tu utembee mtaani huko YouTube watu wanachungulia, sio wote wanapenda. Wengine tunaingia tunaangalia sekunde 3 tunaachia tunatoka. Kwa hiyo kaka, kutulia dadangu, pambana, fanya mziki mzuri, hayo mengine waachie watu. Nasema huyu demu namuona Grammy haki ya Mungu muda si mrefu. Zuchu anaenda kutajwa Grammy na atachukua Grammy na itakuja Tanzania kwa mara ya kwanza kupitia Zuhura. Wasema hizi vitu ukiona hivi jua anajitekenya na kucheka mwenyewe, ila anaona kupoteza boya. Kumbe kitambo tunajua sisi ndo wenye nchi tunajua mnachokifanya nyie watu wa Wasafi. Wasema muulize msanii wake, bosi wake, kwa nini ananuaga viewers? Mbona mnatuchanganya? Mlisema viewers haziwezi kununulika, imekuwaje tena leo? Wasanii si walikubaliana kuwa viewers hawanunuliki? Jamani, mbona mnabadilika badilika sana? Konde kashawachanganya watu, povu linatoka kama hawana akili. Huyu naye anajionaga kama kafika mbali kweli kweli. Omba ndoa tu hapo basi, ila mambo mengine tunaomba tuache kwanza. Hauna chochote ambacho unakijua kwenye mziki wewe mwanamke, tulia kabisa. Wanasema kwamba kapigwa na kitu kizito maskini wa Mungu Zuchu, haelewi asimamie wapi akae wapi. Hapo ni sawa na kuuliza makalio ya umbwa na wakati unaona mkia wake. Wasema jamani huyu ya mfaa apigwe jamani jamani. Wasema kwamba ligi na dili na Konde Boy, muulize Konde Boy atakwambia vizuri kwa nini ananuaga viewers. Alafu baada ya hapo ndio uje tuambie amekwambia nini, tutakujibu vizuri tu. Wanasema mbona kama anamsema bosi wake, maana bosi wako ndo kazi yake kubwa hii ambayo anaifanyaga ya kununua viewers kwenye channel ya YouTube yake. Wanasema watu wa ajabu sana. Nyesi mlisema viewers hawanunuliwi, yaani kupata wapate wao, ukipata wengine inakuwa eti viewers mara imeenda hivi imerudi vile. Acheni basi nyie kutufanya sisi ni madondocha, mtufanye sisi ni machoko, hatuna akili, hatujielewi. Tuko understand kabisa na tuna akili zetu timamu. Kwa hiyo nombeni muache kuongea upuzi wenu huo. Bwana, hizo ni baadhi ya comments za watu, sio maoni gani? Au comment yako hapo chini hapo, lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea channel hii pendwa 2GETHER Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe kwenye kabisa. Una video zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Unagusa button kwa subscribe button kama kingine unagusa mara moja. Baada ya hapo unakuja kisha kabisa kwa taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa baadaye ndapo ja akibless kwa taarifa nyingi zaidi. See you once you see me kwa info zaidi. Ciao.